Tunakuja kuzindua kampeni maalum. Kampeni hii maalum makusudi yake ni kurejesha faida kwa wateja wetu. Wateja wetu wamekuwa wakitusapoti, wanaweka pesa kwa sababu kwanza sisi ni benki salama, lakini pia wanaweka pesa na kufanya miamala yao ya biashara. Lakini tukaona kwa kile ambacho kizuri kilifanyika mwaka jana, basi tujaribu kurudisha kidogo pia kwa wateja wetu. Kwa hiyo wale ambao wataweka pesa zaidi kwenye akaunti zao za NMB, angalau waweze basi kuwa na nafasi ya kujishindia zawadi. Kwa hiyo leo tunazindua hii kampeni ambayo inajulikana kama Bonge la Mpango, ambayo itaweza kuwawezesha wateja wetu ambao watakuwa wanaweka amana zao na benki ya NMB waweze kuingia katika orodha ya watu watakaopata zawadi mbalimbali. Inawezekana kwa wateja wetu na wale wasiokuwa wateja wetu ambao watafungua akaunti na sisi, maana na wao watapata hiyo nafasi. Hii inawezekana ndio nafasi yao sasa ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimaisha, kutokana na hizi zawadi ambazo nitazisema. Zawadi ni nyingi, zitakuwepo za kutosha. Kwa uchache tu niseme kutakuwa na zawadi za pesa taslimu, kutakuwa na zawadi za zile tunaita pikipiki za miguu mitatu aina ya Lifan ambazo zinawafaa sana wajasiriamali, zinawafaa sana wakulima. Lakini tutakuwa pia na gari za kubebea mizigo zile ndogo maarufu kama kirikuu. Maarufu kama kirikuu. Wale wafanyabiashara wengi wa masokoni wapi wanazijua hizi kirikuu. Lakini tutakuwa pia na zawadi ya mwisho ambayo ni gari ya kifahari aina ya Toyota Fortuner. Hizi zawadi zote ni mpya kabisa. Kwa hiyo kampeni hii tutatumia NMB kwa zawadi tu, tutatumia zaidi ya shilingi milioni 550 kwa ajili ya kuwasaidia washindi au wale wateja wetu au wale ambao watafungua akaunti na sisi na kujiwekea amana zao. Na kwa hapa nifafanue. Kwa hiyo kuna wateja wetu ambao wanafanya tayari na sisi, wao watakuwa wakiongeza amana zao, na kwa kuongeza amana zao basi wataweza kuingia katika orodha ya watu ambao wanaweza kujishindia. Lakini pia nitoe wito, hii pia ni nafasi ya wale wateja ambao bado hawana account na NMB au hawaweki pesa zao na NMB, waanze kuweka pesa zao na NMB, kwa sababu pia katika shindano hili wao pia watakuwa na nafasi ya kujishindia zawadi hizi ambazo nimezisema. Na ili uweze sasa kufanikiwa, tumesema utatakiwa kuweka kiwango angalau cha shilingi 100,000 kwenye akaunti za NMB, na kwa kufanya hivyo basi utastahili kuingia katika orodha hiyo ambayo unaweza kujipatia hizo zawadi ambazo tumezisema. Na kipindi hiki tunakiita, tunasema katika kipindi hiki cha mavuno kwa wateja wetu wa NMB, tunatoa fursa pia kwa Watanzania wote wengine, hii nimeisema tena awali, waweze kufungua akaunti na sisi. Na zawadi hizi zitakuwa zikitolewa kila wiki. Kila wiki. Kwa hiyo kutakuwa na washindi wa pesa taslimu ambao ni 500,000 kwa kila wiki, lakini kutakuwa na washindi wa pikipiki za miguu mitatu ambao nao zitakuwa zinatolewa kila wiki, lakini kutakuwa na mshindi mmoja kila mwezi ambaye atakuwa anajipatia pickup hiyo ambayo nimeizungumza kwa ajili ya mizigo aina ya kirikuu. Na kwenye draw yetu ya mwisho kabisa ndipo tutatoa ile zawadi ya mwisho kwa wale ambao watakuwa wameingia katika listi hiyo, na hawa ni wale ambao watakuwa na balance ambayo inazidi shilingi milioni 10 na masharti mengine yatazingatiwa. Gari hii ya kifahari yenyewe ina thamani ya shilingi milioni 169 ambayo nimesema ni gari ambayo ni brand new kabisa.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako?
Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.